Swala la riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Swala la kwamba napotea, sijui napoteaje. Unapotea afu una sign dili kila siku, basi itakuwa upotevu mzuri. Na katika hali hiyo ningeomba niendelee kupotea. Kama na sign dili afu hao wanaosemwa wako juu hawapate hata dili ya kutangaza hata ubuyu, alafu nasema anipata dili anapotea, ni mambo ya kishabiki tu, na wao wenyewe wanajua mimi siwezi kupotea na kupotezwa na binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu akiamua kupandisha na kupandisha, akiamua kushusha anakushusha. Na kwao niwaambie waendelee kufanya kazi bila kumwangalia Haji. Unajua shida kubwa tumwangalia Haji, unataka kuwa kama Haji, unalazimisha kitu. Mimi siwezi kufanya kazi za kulazimisha kitu, na nadhani niliyofanya na naendelea kuyafanya, ukiacha ubishi wa kwenye uso na kwenye mdomo, labda utatamka moyoni, unajua kazi tulifanya ni ipi, na usione kwamba haya makampuni yanakuja tu. Hawa wanafanya research, hawa hawakurupuki, wanafanya tafiti. Hawawezi kukupa hela yao tu hivi hivi, wanafanya utafiti, wanajua nguvu yako, wanajua ushawishi wako. Katika hali ya kawaida, wewe kila mwezi unapata dili ya kampuni mpya, alafu Mswahili mmoja anakaa anaandika anapotea, lazima kidogo akili yake imefyatuka wewe. Hapa kuna Watanzania mastaa wakubwa kweli kweli, hawawaoni hawa. Sasa unadhani kwamba ni jambo jepesi? Unafanya kazi ya siku mbili siku tatu ushakuwa mkubwa tayari, unasema mimi nimekuwa mkubwa. Haya, sisi tunaombea, mimi naombea waendelee kufanya kazi na nawatakia kila la kheri katika kazi zao. Ningetamani kuwa na kina Haji wengi zaidi. Watu wengi hawajui. Mimi natamani tuwe wengi, idara, sekta au tasnia hii ya usemaji nayo iwe ina watu wengi wazuri, lakini hata wakija, hata wakifanya nini, bado tuheshimu watu ambao wamefanya mambo makubwa katika tasnia hii. Kwa hiyo mimi kwangu labda nijibu swali hilo, nawatakia kila la kheri na naombea wafanikiwe zaidi. Haipendezi kuwe na msemaji mmoja tu. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi wawe wakubwa na wapate riski, wajitanue, waweze kuwa na lugha nzuri, waweze kuwa na ushawishi mzuri, wafanye kazi kwa bidii, na wakikubwa wasimwangalie Haji usoni. Ukimwangalia umefeli. Yaani kila unapofanya kazi usiniangalie mimi wala usinifikirie. Ukinifikiria mimi, ukitaka kwa ajili ya kushindana mimi, huwezi, kwa sababu mimi tayari nisha prove beyond reasonable doubt kile ambacho Mungu amenipa. Now ni msemaji wa Young Africans, the biggest club. I'm proud of it. Kwa sababu huku nilichoweza kusema jibu lake ni kwamba uhuru wa kufanya kazi ni mkubwa mno. Kama usipoutumia uhuru niliopewa na Yanga kufanya kazi, nitaharibu. Wamenipa uhuru mkubwa sana, wamenipa heshima kubwa sana. Labda hiyo ndo tofauti na uhuru. Sasa hivi mimi kukaa nyumbani kwangu nikasema na nikampigia tu CEO, kuna jambo moja mbili tatu, nadhani tufanye hiki, na nataka kuongea na waandishi sasa hivi. Hakuna mkwamo, hakuna chochote. Na deal ya biashara movie, nampigia simu labda kiongozi wa Yanga CEO anaongea na wenzie, au naongea na GSM ambao kwao kwa sehemu kubwa ndio walionileta Yanga, bana na deal hivi. Tena kwa mfano kama hili la leo, Ghalib alikuwa anaona kama mnavyoona nyinyi, Jumanne nina jambo langu, haniulize, muhusu yeye. Kama sitangazi duka, nikitangaza duka mgogoro. Kama sitangazi sijui godoro, kama sitangazi bidhaa ambayo yeye anaifanya ni mgogoro. Au nyinyi leo msikie naenda kwenye kampuni nyingine ya tax mitandaoni, ni mgogoro wa kibiashara. Wao wanachoangalia maslahi yao Yanga, wanachoangalia haugusi biashara zao. Basi shukuru na kusema kweli hayo ya club nyingine, niendelee kuwashukuru pale tulipofanya mema, basi tushukuriane, na pale tulipokoseana tusameane, na pale ambapo mimi labda nilikosea, mimi mtu wa kusonga mbele always. Kama nilikosewa nishasonga mbele, naendelea maisha yangu Yanga. Haya mengine yanabaki utani tu, utaniana mitandaoni. Sina tatizo lolote na uongozi wao wala klabu yao, na ningewatakia kila la heri katika mambo yao, na mimi waniache nifanye kazi zangu. Wakitaka sasa kila wakati kuingiliana hadi afanye nini, it's not.
Yani haiwahusu sasa hivi. Mimi siwaacha, tubaki tukutaniana kwa sababu ya jadi ya hizi clubs, lakini mimi sina tatizo na wao, na kama kuna jambo lolote basi inawezekana wao walikosea au mimi nimekosea, tuyaache, tuendeleze mpira wetu, tuendeleze Utanzania wetu na tuendeleze taifa hili kwa ujumla. Bahati mbaya ilitokea, ndio tulikuwa bahati mbaya nikahama kuja huku, lakini nilikuwa nishazungumza na wachezaji watano, licha kwamba mimi nina management yangu na mimi niwe manager wa wachezaji hasa katika masuala ya kibiashara. Mimi sasa hivi nina experience kidogo ya kuzungumza na haya makampuni, ya kufanya nao negotiations za kimkataba, na kwama katika jambo la kisheria ndo nitaenda kidogo kwa wanasheria, bwana, hii mkataba huu, maana mikataba inayo ukiingia kichwa kichwa inakukwamisha hapo. Lakini katika eneo la mazungumzo, kufanya negotiations, namna gani ya kulipana nini nini, na uzoefu, kwa sababu nishafanya na makampuni mengi. Na kwa bahati mbaya kama nilivyosema, niliondoka, sikuwahi kumaliza ile deal. Na katika hali ya siasa za mpira za club zetu, ukifanya deal leo, mimi niwe manager wa mchezaji wa Simba, huyo mchezaji nadhani ataachwa saa hiyo hiyo. Even kwetu, yani mtu wa Simba aje kwa, itakuwa ni vitu tofauti kidogo kwa siasa za Tanzania. Ila tulifanya kama mnakumbuka, kama miezi miwili nyuma, workshop moja nzuri kama retreat hivi na wachezaji kule Avic Town wa Yanga. Moja ya eneo ambalo nilikwenda kulizungumza mimi ni eneo hili la brand, kujibrand yourself, kujua nguvu yako, kujua thamani yako. Mimi naishi jirani, next building kutoka hapa, lakini kumuona Haji Manara itakuchukua muda kweli. Yani baada ya leo press, mimi na nyinyi hatuonani mpaka kuna tukio. Huwezi kuniona sijui kwenye mabaa, huwezi kuniona na zurura ovyo kwenye maklab, huwezi kuniona kwenye mataarabu, huwezi na ile brand yako wewe mwenyewe unatakiwa ujijue wapi unaenda, nini unavaa, unazungumza na kina nani, nani wa, you see. Sasa baadhi yetu utakuta dakika mbili mchezaji kamaliza mechi, dakika tatu yuko wapi wapi ba. Unaonekana wa kawaida. Hata katika promotion hizi, samahani labda isieleweke vibaya. Yaani mimi leo siwezi kufanya promotion ya mechi ya klabu yangu nikaonekana King Ugo huko kwenye lori, haiwezekani, haiwezekani. Brand haitengenezwi hivyo. Haiwezekani. Jua lako, mvua lako, kaa tu kama hivi, waambie watu wanakuja tu hawa watu. Ukiwaseti vizuri wanakuja tu hao. Mbona wamekuja siku zote bila kuhangaika nao, kupiga na you see. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, hizi brand zinajengwa katika utulivu. Kweli nakwambia ni msicheke, yani huwezi kujenga brand ukataka kuwa fulani lakini wewe unaonekana nao dakika mbili unaimba nao, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nawaambia na nyinyi wanahabari, hawa wachezaji tutawatengeneza na tumeshaanza, na kwa kuanzia, na nitaongea na wenzangu hawa. Mmeshaanza kuona wachezaji wetu sasa wanakuwa influencers kwenye GSM, wanafanya matangazo. Mmeona Mayele, mmeona kina Feitoto, washaanza kuingia kwenye makampuni ya ulinzi. Na mimi kwa nafasi yangu nitazungumza na wakurugenzi hawa, tuanze kuwatumia wachezaji sasa kama influencers. Influencer unalipwa part time pale ambapo unatumika, itaanza kuwapa hiyo nguvu ya kuanza sasa kutafuta makampuni mengine. Na I'm ready kwamba nimeshaanza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba nitakuwa manager wao katika eneo hili, kuwasaidia kwanza kujibrand, kuwasaidia kwanza kuweza kupata deal nje ya dakika 90, nje ya football, ili kupunguza makali ya umaskini. Na ni kwa wachezaji wote wale ambao, kwa sababu mimi na marafiki wachezaji wa club zote wengi sana, hata wengine wa club ruhusa, kwa sababu nje sisi tunakaa, mwisho wa siku mpira ukimalizika kuna maisha after football, si ndio? Yeye nadhani mimi nitakuwa msemaji wa Yanga milele. Nani kawaambia? Haiwezekani. Kuna wakati nitabidi niondoke, aje mwingine afanye kazi ile. Kama vile nilivyoondoka kule, inawezekana huku nikaondoka vizuri zaidi, kwa sababu ile heshima tu ambayo imepewa huku ni kubwa. Watu wa kuheshimu, huwezi kuondoka tu kama mwendawazimu hivi, eh? Si ndio? Kwa hiyo naamini kuna siku na nyinyi mtaacha uandishi wa habari. Kama nilivyowaambia, mimi niliacha kazi ya uandishi wa habari, Kwa hiyo lazima tutengeneze maisha nje ya kile tunachokifanya. Niwaombe wachezaji wa Tanzania kupitia swali hilo, I'm ready kufanya nao kazi, kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea kujikwamua kiumasi. Of course sasa hivi wachezaji wa Yanga, Simba, niwaambie ukweli, wanalipwa vizuri. Sifanye mchezo nyinyi. Kwa viwango vya Tanzania miaka 5 nyuma, mchezaji sasa hivi net yake haipungui milioni 18 ukichanganya na mabonus. Ni mshahara wa mkurugenzi wa benki huo, ndugu zangu. Mtu kaisha darasa 5 lakini anakula milioni 10. Sio mchezo kwa sababu ya miguu yake. Ni mkurugenzi mzima wa benki wanalipwa milioni. Kuna wanaolipwa mpaka, nakwambieni, katika viwango vya Tanzania mpaka milioni 16. Ndio. Dola 5,000, 6,000, 7,000 wanakula watu. Ni mishahara ya kawaida kwenye klabu za Simba na Yanga. Nadhani wanalipwa milioni wale? Hakuna, hakuna. Leo sisi kuna wachezaji tunakaribia kumaliza nao mikataba. Ofa wanazokuletea sasa hii anakushinda hata Haji Manara huyo kwa mchezo. Yes, mimi ni Mtanzania. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa Afrika. Hili la shirikisho hili si la walioshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule. Sio hili, hata lile kubwa ambalo walioshinda. Hili manake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde. Na ningetamani siku moja Yanga iwe klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Na kuhusu safari hii, naombea kila la heri washinde. Wakishinda, imeshinda nchi. Tutataniana, tutarukiana, tutacharurana. Mwisho wa siku mimi ni Mtanzania. Hakuna mwana Yanga ambaye unadhani kwamba eti atamani klabu nyingine ishinde, hata Simba kwenye kombe kama hili. Tutataniana, tutafanya hivi. Shida inakuja pale unaposhinda wewe unaanza kuwadhalilisha na kuwatukana wale wengine. Ndio hapo unapokuwa wagumu kukubali. Yaani hiyo tu ndio tatizo. Usione kwamba eti mimi au mwana Yanga yote atamani Simba ishinde ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini wewe fikiria, juzi umeshinda, hayo matusi mpaka leo kuna wengine hapa yani mtu umeshinda wao unafananishwa mie. Na naomba mimi sijaita kufanya jambo la kujaza uwanja, yani watu hata jambo la mwaka jana wanajisahaulisha ambao nishafanya. Ndio uone kwa nini watu wakati mwingine hawataki washinde. Sio kwa sababu tuna roho mbaya au tunawachukia. Nani atachukia timu ya Tanzania? Mimi ningetamani washinde. Lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu. Na ndio kwenye bado matusi yanakuja kwangu. Haya ndio washinde kihalali kabisa ile 100%, hakuna mizengo, hakuna chochote. Watakuja kudhikiri nyumbani kwangu hapo. Nani anataka dhikri kwangu? Mimi sitaki dhikri. Kwa hiyo mimi naombea kila kheri, kwa dua, ikitaka kuwa na liwe. Allahu a'lam. Why not? Kwenye football anything can happen. Kwenye football anything can happen. Muhimu wafanye vile ambavyo mpira unapaswa kufanya. Ni mechi of course itakuwa ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Even kushinda away inawezekana. Kwenye mpira kitu chochote kinawezekana brothers. Wala hakuna ugumu. Wala hakuna ugumu. Wanao wachezaji wanaweza wakawapa matokeo hata kule. Sisi hatuna lugha hizo. Juzi nilimsikia kiongozi wa mmoja kwenye radio ya South Africa anazungumza vitu vibaya sana kuhusu Yanga. Mimi siwezi kukaa hapa nikazungumza vitu vibaya kuhusu Simba. Tunafanya mengine ya utani, lakini lazima niseme ukweli, wanayo timu ya kufanya vizuri kuliko hata wanavyofanya. Shida naona wanakosa tu ile spirit ambayo unadhani ingepaswa iwepo. Kuna kitu kina mess up kwenye spirit, hata namna wanavyotafuta lile goli huioni ile yani ile haipo. Unadhani kuna kitu labda hicho, lakini wanao wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri, na sisi tunategemea wafanye vizuri, hata kama baadaye watakuja kututukana sisi, lakini tunawategemea wafanye vizuri kama nchi. Ama Tanzanian kwanza, alafu ndo naitwa Haji Manara, alafu msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi naombea kila la kheri na natamani kuona siku moja Klabu ya Tanzania hususan Young Africans inaenda kushinda ubingwa wa Afrika, na inshallah Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa, nawaahidi Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Yanga inajifunza sana kutokana na makosa, ndio kitu ninachokigundua huko tulipo. Yaani wao siku zote wanapoona wanakosea wanarekebisha, hawa watu kuna siku hili kundi likija lika click, halafu wao wanaamini katika dakika 90. Young Africans wanaamini katika dakika 90. Watu wanacheka Yanga imetolewa raundi ya kwanza msimu ulioua kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga imekaa miaka 4 ya kushinda ubingwa. Wachezaji wapya, kocha alikuwa na miezi 4 5, wamejipanga, hawajazoeana. First preliminary round imechezwa mwezi wa 8, si wa 9 mwanzoni. Wametoka kwenye pre-season, wamecheza mechi ya kwanza ya wananchi, mechi ya pili wameenda, wachezaji hawaja haile hivi sasa hivi wale Rivers kwa mfano wale wanaweza kucheza na Yanga sasa. Timu wakati wao kwa bado. Lakini hebu fikiria msimu ujao, kwa sababu msimu ujao kwa kanuni za CAF Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Si Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tuna timu 4, si ndio? Timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika. Yanga atakwenda first round direct. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho. Wanachoangalia bingwa ndio anayekwenda kuanza, mshindi wa pili kama ilivyotokea mwaka huu. Sisi tumeanza preliminary, wenzetu wameanza raundi ya kwanza. Sababu msimu ujao sababu Yanga atakuwa bingwa nchi. Wote mnajua na wao wanajua, hakuna wa kutuzuia. Sasa tutakapokwenda tutaanzia first round, wenzetu wataanzia preliminary. First round inakuwa mara nyingi mwezi wa 10 wa 9. Tutakwenda pre-season ambayo haijawahi kutokea this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili nadhani 4 5, value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia. Hatutataka lawama lawama, hatutataka complaints za kila club, hatutataka kukosea. Tumejifunza na tunakwenda kushinda vikombe hiki cha kwanza tutashinda FA, tutashinda na ubingwa wa ligi kuu. Tuna kikosi bora. Kwa hiyo mimi kwangu nikirejea kwenye swali lako, kila la kheri Simba kwenye mchezo wao wa away, na tunaamini sisi kama Watanzania wanaweza wakashinda, na inshallah Mungu awabariki washinde. Wakishinda wao imeshinda Tanzania, wakitutukana wao tumetukanwa sisi. Asante.